Hivi anasema 44, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Unasikia vile Yesu anasema? Kisha akawaambia. Elewa, kwani hii ni muktadha, tunasoma kwenye muktadha, lakini ukisoma tu vile Yesu alikuja kote, hiyo story inaendelea mpaka hii yenye nasoma. Maana kisha, maanake kisha kuna mambo tayari yamewaelezea tokea nyuma sana, anahitimisha kwamba kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika. Lazima yafanye nini? Yatimizwe yote. Lazima yatimizwe yote.
Aliandikiwa.
So unaposema yote, alimaliza yote. Yote kani?
Andikiwa.
Aliyo.
Andikiwa.
So si swala la kusema Yesu alimaliza yote, kwamba unachumulisha yote yako yote aliyokuwa ameandikiwa ndiye alitimiza, si nje ya hapo. Alitimiza aliyokuwa ameandikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwamini si anakonjeka. Kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kutuondoa katika dhambi. So kazi ya maombi nini? Kazi ya uponyaji wa mwili huu inatokea wakati ambapo tunaomba kudhihirisha nguvu za Mungu zitende kazi katika maisha yetu. So hakumaliza yote kwamba hautakonjeka. Hakumaliza yote kwamba hautakuwa mgonjwa, hautakuwa maskini. Utaishi tajiri tajiri. Hapana. Toa hayo. Alimaliza yote katika muktadha ni kwamba yote aliyokuwa amefanya nini? Ameandikiwa. So kusikia mtu anasema Yesu alimaliza yote msalabani, muuliza yapi? Muuliza yapi? Akisema yote aliyoandikiwa, very good. Akisema yote, umaskini, hai, weka question mark. Magonjwa ya mwili huu, unajua dhambi ilikuwa ndio magonjwa ambayo ilimsumbua mwanadamu. Na huo ndio uponyaji tulioupokea kutoka kwa kufa na kufufuka kwa Kristo, dhambi. Na hicho ndicho Isaya amezungumza kwamba kwa kupigwa kwake tulipona. Tulipona nini? Ugonjwa wa dhambi. Dhambi ndiyo tatizo la mwanadamu. Mtumishi Peter akarudia kwamba kwa kupigwa kwake tuliponywa. Manake anazungumzia mambo ya dhambi iliyokuwa imemfanya mwanadamu amekufa. Maana katika Yesu kutusamehe ametuisha ili kwamba tuwe hai, tuwe na uzima wake ndani yetu. So kwa kupigwa kwake tuliponywa haikuwa na maana alikuwa anazungumzia ugonjwa wa mwili huu. Hapana. Alikuwa anazungumzia ugonjwa kama dhambi iliyokuwa imemwangamiza mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So anasema kwamba ndipo akawafunulia akili zao wapate kuyaelewa na maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini? Kuwafunulia akili ni wakati Yesu alikuwa na wanafunzi. Ukisoma Matendo ya Mitume 1 mpaka Matendo ya Mitume 1:1 kuendelea mpaka 4:3-4 pale, Yesu alipofufuka alikaa na wao siku, aliwatokea kwa siku 40. Hizo siku 40 ndio siku ambazo Yesu alifungua akili zao. Maanake alikuwa anawafundisha mpaka wakapata kuelewa na maandiko. Haleluya. Wakaelewa kilichokuwa kimeandikwa. So kabla Yesu hajakufa, alipokuwa anawafundisha the same same maandiko hawakumuelewa, lakini alipofufuka ndio wakafanya nini? Wakaelewa. So Yesu hakupata shida sana alipofufuka, lakini akiwa kwenye mwili alipata shida sana kuwafundisha. Lakini alipofufuka hakupata shida sana. Angalia, Yesu alipokuwa kwenye mwili alitumia miaka mingapi kuwafundisha? Miaka 3.5, lakini yote hawakuelewa. Lakini alipofufuka alitumia siku ngapi? 40 days, wakaelewa maandiko yote. Ai, maajabu sana.
So ufunuo wa kutafsiri maandiko ni katika ufufuo wa Kristo. Kristo aliyefufuka. Kristo aliyefufuka ama ufufuo wa Kristo. So 46 akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hiki chenye anasema 46 ndio hicho anasema 26. Anachosema 46 ndio anasema 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Hicho ndicho amekuja kuelezea hapa. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So Yesu Kristo ndio ufunguo wa kutafsiri maandiko. Yesu alikuwa anahubiri habari za mateso yake. Yesu alikuwa anahubiri habari za mateso yake ambayo tunaona 47 verse 47 anasema akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. So Yesu alikuwa anawahubiria au anawafundisha kuhusu habari za mateso yake na kufufuka kwake. Habari za Yesu, mfano habari za Yesu kutumia parables. Habari za Yesu kutumia parables alikuwa anahubiri kuhusu mateso yake na kufufuka kwake. Habari, narudia, habari za Yesu kutumia nini? Parables. Si ametumia parables sana. Alikuwa anatumia parables kuwafundisha kuhusu mateso yake na nini? Kufufuka kwake. Ni kwa nini waliwafundisha alitumia parables? Kwa sababu wa hukumu wa mioyo yao. Walikuwa watu ambao ni wa asili, yani walikuwa watu wa mwilini, waje nitumie, walikuwa watu wa mwilini, hawangeelewa mambo ya rohoni. So alitumia hizo ishara na hiyo misemo, mafumbo yale. So habari za Yesu, naweza andika kwamba habari za Yesu kutumia parables, alikuwa anahubiri kuhusu mateso yake na kufufuka kwake. Kwingine alitumia parables, Kwingine pia alitumia parables kufafanua parables za Musa. Musa aliandika parables. So Yesu kwingine alikuwa anatumia parables kufafanua parables za Musa. Yaani anatumia parables kufafanua parables sila Musa alikuwa ameandika. Saburi pia ilikuwa ni unabii juu ya Kristo. Naenda andika Saburi ya 22, Psalms 22 from verse 1. Hiyo tu sisomi, lakini unaweza ukasoma kwa wakati wako. Nimenukuu kwa hiyo, lakini ni nyingi zaidi ya hiyo. Nimesema Saburi pia ilikuwa ni unabii juu ya Kristo. Mfano Psalms 22 from verse 1. Nimesema mfano. Maanake Saburi kuna vipengele vingi humo ndani, kuna mambo huko ndani ukiyasoma yalikuwa yanamhusu Kristo, mateso na kufufuka kwake. Romans chapter 1:1. Pia tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Warumi 1:1 anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Ukisikia na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, maanake ndio kutakaswa. Haleluya. Maanake Paulo aliyetakaswa kwa ajili ya kuihubiri injili ya Mungu. Maana kutengwa ndio kutakaswa. To put aside. Ambayo Mungu. So Paulo anasema kwamba Paulo anajiitaje? Mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa. Paulo anatambua kwamba aliitwa awe mtume na kutengwa, maanake ametakaswa aihubiri injili ya Mungu. Injili ya Mungu gani? Namba 2, ambayo Mungu amekwisha, si kwamba ataihubiri, amekwisha iahidi kwa kinywa cha manabii, kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. So Paulo anatambua kwamba manabii katika maandiko matakatifu walihubiri injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Walihubiri injili ya Mungu. Mungu amehubiri injili katika vitabu vya manabii. Injili yake Mungu. Paulo alitambua hilo. Anasemaje? Injili gani? So injili ya Mungu ilikuwa inahusu nini? Mungu alipokuwa anazungumza na manabii, Musa na manabii wote, Alikuwa anafundisha nini kuwahusu? Alikuwa anawafunulia nini? Alikuwa anahubiri injili gani? Injili hiyo Paulo anasema kwamba verse 3 anasema yani habari za mwanawe. So Mungu, injili ya Mungu inahusu habari za nini? Inahusu habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi. Ukisikia ukoo wa Daudi ni wakati Yesu alizaliwa katika mwili, katika ubinadamu. Ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. So injili inahusu habari za mwanawe. Nani? Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So injili ni ahadi ya Mungu au ni habari njema ya Mungu. Injili inamhusu nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu. So hapa anazungumza incarnation. Hapa kwa muktadha chenye nimesoma kwamba aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi, so incarnation, Mungu katika mwili, au unaweza ukasema Kristo au Yesu Kristo, Mungu kufanyika mwili. So Genesis mpaka Malaki ilizungumza ahadi ya ukombozi wa mwanadamu ambao ulipatikana katika Kristo Yesu. Haleluya. Katika Kristo Yesu. Nafikiria sasa tukiendelea hivi ni vizuri unaanza kuelewa, oh, kumbe Musa na manabii wote walizungumza tu habari za Kristo. So mtu anakuambia injili haijahubiriwa kwa vitabu vya kutokea Musa, mwambie injili ilihubiriwa. Inaitwa injili ya Mungu. Hiyo injili ya Mungu ilihusu nini? Mwanawe. Mwanawe Yesu Kristo. Haleluya. Matthew 19 verse 3. Kuendelea. Matthew 19. Hapo utasikia maneno hapa. Uwe makini hapa tafadhali. Uwe makini hapa. Uwe makini hapa. Uwe makini hapa. Uwe makini hapa. Uwe makini. Anasema hivi. Matthew 19:3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu. Sasa nataka Mafarisayo wamemwendea Yesu, lakini kufanya nini? Kumjaribu. Wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Ai. Hilo swali si swali, ni jaribu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si maandiko inasema hilo ni swali kweli? Hilo ni jaribu, si swali. So hawaulizi kwa kutaka kujua, wanauliza kwa kumteka Yesu. Sasa unaona ujinga wa Mafarisayo. Ni kama mtu anakuja kukuuliza kitu ama mtu anakuuliza kitu kwa Biblia, lengo lake si kujua, lengo lake ni kujaribu. Hilo liitwi swali. Na kama Mungu anaweza kusaidia ukaelewa kwamba anakujaribu, sioni haja musonge mbele na yeye. Tumia njia tu ya hekima kuzungumza na yeye na muachane na yeye, maana lengo lake si ajue. Maana sasa hata ukimwelezea ukweli ndio unaibua maneno. Wakati unaendelea na ukweli ndio anaendelea kuleta maneno. So mtachimba, mtapikana, na mwisho msipochunga mtakorofishana viwango vya kutengana, mtu akae kivyake na huyu akae kivyake. Haleluya. Ndio sababu ukiona hamuelewani katika andiko, wewe tulia. Hao walikuwa wanamjaribu Yesu, hawakuwa na lengo la kujua. So sikia vile Yesu alisema, akajibu akawaambia, hamukusoma ya kwamba, unaona? Maana hao wanamjaribu kwa kile tayari wamekisoma. So anawauliza, anawajibu, akawaambia, hamukusoma ya kwamba yeye aliyewaunga mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Elewa, wamemuuliza kuhusu mambo ya talaka kama ni halali. Anasema wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Yaani kuna kitu chochote kinaweza kikasababisha mtu akamwacha mkewe. Nataka hapo uwe makini tafadhali. Hili swali Mafarisayo wanamuuliza concerning bibi na bwana katika mwili. Haleluya. Hawa wanauliza wakitokea wapi? Kwa ndoa ya duniani. Lakini nataka uone majibu ya Yesu hayatokei kwa mtu wa mwilini, Yanatokea kwa mtu wa rohoni. Maana walioandikiwa talaka hao ni waliofanya nini? Waliokataa imani. Wangeelewa katika imani, wangeelewa aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Asikiunganishe. Lakini kwa sababu walikuwa watu wa mwilini, walikataa kuamini, ndio sababu mchatala ukakua. So akawaambia yeye aliwaunga mwanzo mume. So verse 5 akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Number 6. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Sasa kuna ndoa mbili hapa. Hawa ndoa ya mwilini kwa sababu ya kutokuamini, na hawa wengine nini? Na Yesu amesimamia ndoa ya Mungu na mwanadamu. So tuone, je, mtu anapoamini unakuwa unaamini katika nini? Unapoamini unakuwa umeamini katika nini? So kama unaamini katika Yesu kule Yesu wa Nazareti, elewa kwamba hiyo sio imani halisi. Kama unaamini katika Yesu wa Nazareti ambaye unaamini kwa miujiza, unaamini katika Mungu katika mwili, na inapokuja katika ufufuo hauamini, elewa kwamba hiyo sio imani halisi. Yesu katika mwili hakuwa na uwezo wa kutoa uzima. Yesu katika mwili hakuwa na uwezo wa kutoa uzima. Ndio sababu Paulo anasema hatumjui tena mtu kwa chini, yani hawamjui Kristo kwa jinsi ya mwili nini na kitu kama hii. Maanake Kristo tunamsoma leo kwa jinsi ya nini? Ya Roho. Kristo ambaye amefufuka na yu hai siku ya leo. Maana kuna watu wamechengwa imani yao katika Yesu wa miujiza wa Nazareti. Wanaambiwa kwamba yani mtu hajawahi okokanga, lakini anamwambia ya najua vitu vyako vimekufa, maisha yako yamekufa, yamesikwa, haijalishi amemaliza siku ngapi, haijalishi amemaliza miaka ngapi. Lazaro kule kaburini, oh, dada zake walikuwa wamekata tamaa, lakini Yesu alipofika akamfufua Lazaro. Leo ninasema kwamba maisha yako yanafufuliwa leo, maisha yako yanaachiliwa leo, unafunguliwa leo ya? Mtu anachangamuka, anaruka, anapiga makofi. Leo ni siku yake ya kufunguliwa. Alafu utaambiwaje? Kama hujamwamini Yesu Kristo, haya mambo hayawezi fanyika vizuri. Peana maisha yako kwa Kristo, rudia nyuma yangu. Unarudia nyuma yake, alafu unaambiwa umeokoka. So ukitoka kanisani utaeleza nini jameni? Ulihubiriwa kuhusu Lazaro, leo maisha yako yamefufuliwa. So hatuhubiri Yesu, acha tuendelee tu, acha tuendelee. So tunaendelea. Yesu alipokuwa anaponya au anafufua, alikuwa anaongelea kitu tofauti. Alikuwa anaongelea kitu cha halisi. Hiyo unaweza andika kwamba Yesu alipokuwa anaponya au anafufua na ishara na miujiza yote aliyoifanya katika nchi ya Waisraeli kule au katika taifa la Waisraeli, alikuwa anaongelea kitu tofauti. Kuponya kwake na ishara na miujiza yote, alikuwa anaongelea kitu tofauti. Maanake alikuwa anaongelea kitu halisi. Alikuwa Anaongelea kitu halisi, anatumia hizo mifano kuelezea kitu halisi. Kama kufufuka kwa Lazaro, Yesu alikuwa anahubiri kuhusu ufufuo wake. Anapomfufua Lazaro, walikuwa wasiangalia kufufuka kwa Lazaro, walikuwa waangalia ufufuo wa Kristo. Ndio sababu wakati sio alikuwa Martha ama Mariamu yule ambaye anamwambia Yesu, mimi najua tu kwamba atafufuka siku ya kiyama. Yesu anamwambia sikuambia, sikusema kwamba ukiamini sijui nini na nini, alafu anasema kwamba yeye ndiye nini? Yeye ndiye huo ufufuo. So Yesu alitumia ufufuo wa Lazaro kuhubiri ufufuo wake. Haleluya. So ufufuo wa Lazaro ilikuwa ni ishara ya kuelekeza katika ufufuo wa Kristo. Haleluya. So alitumia ufufuo wa Lazaro kufundishia kitu halisi, kitu chenyewe. Ndio ukiangalia Yesu wamekombana sana hawa dada bali. Mpaka Yesu machozi ilimtoka kwa sababu ya kutokuamini kwao kwamba yeye ndiye ufufuo wa uzima. Haleluya. Kristo ndiye ufufuo wa uzima. Yesu hakulia kwa sababu Lazaro alikuwa rafiki amekufa. Yesu hakulia kwa sababu anawahurumia akina Martha kwamba ndugu amekufa.
Umesema hivyo nikakumbuka kuna swali lilikuwa limeulizwa kwa group nyingine, wakauliza kwa nini Yesu alilia wakati wa Lazaro. So kuna wengine wanasema alilia kuashiria ile maandiko yanasema lieni pamoja na hao waliao, sijui vitu kama hivyo. Lakini kuna mmoja alijibu hivyo hivyo kwa kutokuamini kwao.
Alijibu hivyo. Maana ukiangalia conversation ya Yesu na hawa dada ilidhihirisha kwamba hawakuwa wanaamini katika ufufuo wa Kristo. Kuna dada mmoja hapo Yesu anamwambia, Bwana, mimi ndiye huo ufufuo. Maana kama hawataamini kwa kile Yesu alifanya kwa Lazaro, hata akija Yesu amefufuka bado watatinda kuamini. Na kama kuna mahali Yesu anaweza akatoa machozi ni wakati mtu anapotea pasipo uzima. Ni wakati mtu anapotea pasipo imani. Hapendi kifo cha mwenye dhambi. Si kwamba anapenda kifo cha mwenye haki. Unaweza ninukuu vibaya kwamba kama hapendi kifo cha mwenye, imeandikwa hivyo, hapendi kifo cha mwenye dhambi. So haina maana anapenda kifo cha mwenye haki. So imeandikwa tu hivyo kwamba hapendi kifo cha mwenye dhambi. So Yesu hawezi akawa ana furaha wakati watu wanapotelea pasipo imani. So Yesu alipokuwa anafanya miujiza, ndani yake kulikuwa na shule. Yesu alipokuwa anafanya miujiza, ndani yake kulikuwa na shule. Andika hiyo. Hivi vitabu acha tu vichae. Vitabu vinafaa vichae, tununue ingine. So usiandike ukipembeleza kitaisha bwana, kitaisha. Kinunue kingine kikubwa. Yesu alipokuwa anafanya miujiza, ndani ya ile miujiza kulikuwa na shule ndani. So wewe ungefocus kwa miujiza unakuwa umeliwa. Ulikuwa uone shule ndani. Ulikuwa uone shule ndani. Mfano, wakati wa mikate. Wakati Yesu alifanya mikate mingi pale watu wakakula. Wakaanza kumfuatafuata sijui nini kwa sababu ya mikate. Hao walipakia tu kuona mikate. Kuna mahali Yesu anawaambia msikitendee chakula kiharibikacho, kitu kama hicho. Msikitendee. Maana hawa Yesu, kwa sababu Yesu aliwapa mikate kule, sasa wanamfuata si kwa sababu wanamwamini, wanamfuata kwa sababu wanataka mikate. Yaani Yesu anasema hiki ni kisasi ambacho kinataka tu kuona ishara. Kisasi tu kinataka kuona ishara na miujiza. Hata alipomponya yule kipofu kwa matope, yule alitema mate chini akapaka kwa macho yake, ilikuwa ni shule. Ilikuwa ni shule. Ilikuwa ni shule. Alikuwa anawafundisha. So Yesu anatema mate chini, anaweka, anapaka kipofu, anamwambia ndo nawe kwa mto Siloamu, sijui mto Siloamu, kitu kama hicho. Alafu anaenda ananawa, anarudi mzima, anaona. Alafu wewe unaona tena kipofu, tunaanza kutemana mate chini tena tunafanya hivi. Yaani wewe umekwama kwa kipao ambacho kilikuwa kina point Kristo, wewe unapaki wapi? Kwa kipao, umesimama kwa kipao. Hebu nikuulize hapa, uje njia kukuja huku, Njia kukuja huku chini. Ukienda hapo kwa mapikipiki pale, wakiweka kibao kwamba kanisa liko huku na wameweka arrow huku. Sasa wewe unaenda pale unasimama pale. Ukisimama hapa hata ukae siku ngapi? Hujafika bado. Enda kule kibao kimesema uende. Kimekuelekeza huku ndio kuna mambo yako huku. So hawa jamaa walikuwa wanakwama kwa kibao ambacho kimeshamaliza kazi ya kukuonyesha kwamba huku ndiko Kristo aliko. Haleluya. So hatuweki imani kwa haya, hatuweki imani zetu katika yale matukio, yani yale miujiza, ishara na mambo Yesu alifanya katika mwili, bali katika ufufuo wake ndio tunapata kuhesabiwa haki. Tunaweka imani katika ufufuo wa Kristo, maana hapo ndipo tunahesabiwa haki. Tunaweka imani katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kristo kama angefufuka, tungekuwa tungali katika dhambi, kwa maana dhambi yetu ingekuwa imemlemea yeye. Na kama ingemlemea, ina maana kwamba na sisi hatungekuwa tumeokolewa bado. So hata wakati wa kuletewa mgonjwa kwa kotoro juu ya tari, wakati mgonjwa alishushwa juu ya ceiling kule tari juu, waliteremshia juu, kuna kitu Yesu alisema kwamba mwana wa Adamu anao uwezo wa kusamehe dhambi. Ukiangalia katika kile kitendo Yesu alifanya, alizungumza maneno kwamba mwana wa Adamu anao uwezo wa kusamehe dhambi. So msamaha wa dhambi uko katika kufa na kusikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. So kama Yesu wamemletea mtu katika wakateremshia katika tari akamponya, alafu anasema kwamba mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi, alikuwa na watasame katika kufa kwake na kufufuka kwake. Maana katika kufufuka kwa Kristo ndio tumefanya nini? Tumesamehewa. Kufa na kufufuka kwake tumesamehewa dhambi. Haleluya. Ile inakaa sawa. So hatukai kwa miujiza, hatukai kwa matukio pale. Turudi pale Matthew 19 verse 3. Matthew 19 verse 3. Matthew 19 verse 3. Matthew 19 verse 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Nafikiria tulitangulia kusoma Deuteronomy 24 verse 1 mpaka verse 2. Imezungumzia kuhusu kile Musa alikuwa ameandika kuhusu talaka. So walinukuu kutoka pale. So nasema hivi, Matthew 19 verse 3 imenukuliwa kutoka Deuteronomy 24 verse 1 to verse 2. Matthew 19:23 ni nukuu kutoka Deuteronomy 24 1 mpaka 2. Matthew chapter 19 verse 4. Nataka uelewe, tuangalie vile kulienda ndio utatofautisha hizi ndoa hapa. Na tuangalie, tunaona Mafarisayo, nataka tufanye hivi. Mafarisayo wamenukuu kutokea wapi? Deuteronomy. Tumeona na tulitangulia kusema Musa akiandika Deuteronomy 24 mambo ya talaka, aliandika kwa hao ambao walikuwa wamefanya nini? Wamekataa kufanya nini?
Kumsikia Mungu.
Wamekataa kufanya nini? Hatuna mitomo jameni. Aliandika kwa hao walikuwa wamekataa kufanya nini?
Kuamini.
Eh?
Kuamini.
Mafarisayo wamenukuu kwa kile Musa aliandikia watu ambao walifanya nini?
Walikataa kuamini.
Walikataa kuamini.
Kuamini.
Nataka kuona hicho. Mafarisayo hawajanukuu kuanzia mwanzo. Hawa wamenukuu kuanzia habari za watu wasio amini ama habari za watu ambao hawakuamini. Hicho ndio hao wamenukuu, kwa sababu hata mioyoni mwao bado hawaamini. Sasa unaweza kuanza kuona picha kwamba mtu ambaye anaishi kwa kutokuamini akienda kwa maandiko utamuona anatafuta maandiko ya watu wasio amini. Haya ndio anasoma. Ya, maandiko imesema aupewe talaka. Mimi nimesoma Deuteronomy 24. Ndio unawasikia wanasema Musa ameandika mwanamke Mwanaume wasivae mavazi pasao mwingine, na anakuamilia pa, kwa sababu yeye anachukua literally vile iliandikwa badala ya kujua mwandishi ana lengo gani na ameandika kwa kina nani. Haleluya.